Everyone, welcome back to my show, Chats ya Mercy, a show about empowering and you're giving each other support in whatever, anything you're going through as a youth or as anyone in general going through depression ama mental health. I want to let people know that they're not alone in whatever they're going through. As you know, most of us actually have reached the age of 30. Most of the audience that listen to my show have reached the age of 30. And 30 is really defeating most of us out here. Juu ya nini? Because like our parents never told us how hard it was being an adult. We used to only just dream about being an adult. So today I'm doing Flashback Fridays to reminisce about how it was being as a child in our parents' house and the good things and the bad things about those days. For those that had parents or maybe you didn't have, you get, I want to know what was the good thing about those days and what was the bad thing. So today I'm here with my friend Caleb, and he's gonna say more about himself and then tell us what good did he have as a child? What was bad about being as a child? What does he remember the most? What traumatized him? We want to get to know Caleb a little bit more. So Caleb, can you tell me more about yourself and where you grew up from?
Aha, mimi nimetoka Butere, Butere District. Area yangu shopping center yetu ni inaitwa Bukura hapo. Growing up as a kid ni difference kubwa sana na growing up as an adult. Unajua pia adults who grow up. Ukikuwa mtoto, you live as a kid, think as a kid, do everything as a kid. Ukishafika maturity time yako, unafaa sasa kuanza kuwa responsible. So
Woo.
mimi siwezi sema tunaweza laumu maparo ati wakutuambia maisha huku mbele. Kama ushaambiwa na mama yako, unaona kenye unanipitishia wewe, siku moja mtoto wako atakufanyia the same.
By the way, ni ukweli, mama yangu alishasema, "Mercy, the same thing you're doing to me, your kid is also going to do to you."
So once umeshaanza kuwa na family, ni time yenye kitu inaitwa maturity inafaa ikuingie, ujue kukuwa responsible na get once familia imecome in. But kama una familia, uko allowed kuwa kama tu like a child kama una familia, but kama uko na familia unafaa ku act like a parent.
Yeah, true.
Unajua?
So, Caleb, can I ask you, would you want to be a child again?
Ah,
Kwa nini?
Kukuwa child, kukuwa child ni kukuwa dependent to a parent. That's a child. Lakini msee mwenye amemature ni msee mwenye anaweza kuwa dependent.
True.
So siwezi taka kuwa child tena.
True.
Niende home nianze kuuliza madhe vitu. Ah, ah.
So that makes sense. I'm also enjoying my freedom. I don't like anyone asking me unaenda wapi, kufanya nini, kwa nini.
Unaona? Hiyo ndo kukua, hiyo ndo maturity sasa. But nilikuwa nataka nikushow, unaona maparo wetu wametufundisha, hakuna parent mwenye atafundisha mtoto wake kitu mbaya, hakuna.
Yeah, true.
So sisi wenyewe saa zingine inafaa tujilaumu, alafu we mwenyewe kama uko na sense of maturity unajireform na unachukua zile advice zenye ulipatiwanga ukikataa sasa. But sasa watu wengi watadefy kila kitu waseme, "Oh, si unajua, si unajua." That's why vitu mingi sana zinafanyikia watu wenye wanafaa kuwa responsible na wamekataa.
Yeah, true, Caleb. So, Caleb, would you say, like, in your life, what was the most traumatizing experience you've ever had to go through?
The most traumatizing part ya hii maisha
That you're like, that you say, "I thank God," you get, yeah, there's a God up there, you get, yeah. The time which you never wish upon anyone, and if you could advise someone, you get, yeah, what would you tell them? If you could advise the youth, what would you tell them about that experience ulipita?
Nimepitia experience moja mbaya sana yenye inanihaunt mpaka leo. Arrogance.
Yeah.
Arrogance ni kitu mbaya.
True.
Mayouth hapa nje wasikakuwe wa arrogant. Unajua kuongea na wasee, kubonga inasaidianga vitu mob sana, but kama uko na arrogance, hakuna kenye utaongea, utataka kufanya kila kitu wewe venye unataka. Unajua maisha si hivyo.
By the way,
Hiyo ndo kitu yenye
arrogance ni mbaya.
Inasumbua most of the youths wenye mimi nimecome across. Vijana kadhaa wanaambiwa ni aje, usikuwe na tamaa ya vitu zenye huwezi kuwa nazo saa hii. Wewe unajua polisi wameua vijana wangapi hapa juu ya arrogance? Hauniambii kitu, sijui nini, unajua? So hiyo ndo kitu yenye mimi inaniudhingi sana na youth man.
Yeah, the arrogance level is iko juu sana.
Sana. Na wasikiki na waambiliki.
So, but like, unajua kwa hiyo show tunajaribu kuwafunza. That's what brings us into these problems. So by the way, Caleb, it's Say No November. So what is something that you absolutely cannot do no matter what?
Say No November.
Where we say no because we don't feel comfortable doing anything that, you know, just because you're a friend, family member, or lover, we just gotta say no. Just for our mental health, you get? Kuna wayouth wengi wanapenda kuplease mtu. Unapenda kuplease girlfriend yako, or you wanna please your husband, or you wanna please your mother-in-law. You go all out, unaharibu pesa zako, you get, yeah? So you sacrifice everything for someone who doesn't wanna sacrifice anything for you, or you try to impress someone through that means. So this is Say No November. Love yourself enough to say no. So Caleb, what is something that you absolutely cannot go against? You get, yeah? No one can pressure you into, you know, doing.
Nataka nikusummarize hivi. Saying no is maturity. You do what you think is right na you stand with your truth.
Yeah.
Anytime.
True.
Kusema no ni kitu yenye watu wengi sana wasemange. But unajua ukijua kusema no, then we ni msee mwenye mentally uko fiti kujua what is right from wrong. Unajua, we are human. We are all human. And we are bound to make mistakes anytime.
Yeah.
Unaweza sema ati sitawahi fanya hii kitu, sitawahi fanya. But unaweza kaa hata 2 years, 3 years. Ukirudi, unarudi na full force.
Yeah.
Tumeona watu wengi sana wakido hizo vitu. Just know what is right from what is wrong. What is good for you and what is not good for you.
Yeah. All right, everyone. Thank you so much for tuning in. And Caleb says, just know what is wrong from right. Okay, you're no longer in your parents' house. You have the right to say no, always.